Things have been coming, challenges have been coming, but through them all, Lord, you have always been faithful from generation to generation, my Father. I thank you, the Lord, you are going to Makasakabosaya. Your promises, Lord, you are Takatabosa. In the name of Jesus. You are the Lord, I give you praise. You are the Lord, I give you praise. You are the Lord, I give you praise. Oh. Somebody lift up your voice and thank God for your family for this other season. Thank God. I feel deeply in the spirit there is a new thing the Lord is positioning us for. There is a new thing the Lord is causing to happen. Just thank God for your people. Thank God for your household. Thank God for your family. Thank God in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, He is a faithful God. Yes, He is the faithful God. We give Him praise. We give Him glory. We give Him the honor. You are the Lord. Masakatabos. Take over, Father. You are the mighty God. We bless your name, Lord. Oh, we give you glory. We give you honor, Lord. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha.
You are Alpha
And Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha
and Omega.
Tell him you are Alpha and Omega.
We worship you
We worship you alone.
You are worthy to be
Lift up your voice and tell him you are Alpha.
You are
You are my beginning and the ending. Oh, yes, you are.
We worship you alone.
We worship you, Lord.
You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you praise. We give you honor.
The glory.
My Lord,
We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you glory.
We give you
We give you glory. We give you glory.
the
You are worthy, Lord. We worship you. We worship you, Lord.
You are worthy.
Tell him, Lord, we give you the glory.
We give you
Oh,
the
glory, Lord.
We
We worship you, Lord.
You are worthy to be
Lord, we give you all the glory.
give you the glory.
All the glory, Lord.
We worship
Oh.
you are worthy.
Jesus, we give you all the glory.
We give
We give you all the glory.
the glory.
Hallelujah, we give you, Lord.
Worship
Oh.
you are
We give you all the glory. We give you all the glory. Thank you for this wonderful time in your presence, Father. Receive all the glory, receive all the honor. You are the Lord. You are the Lord. We worship you. Oh God, there is none like you. We love you, Lord. In Jesus' name we pray, and everybody say amen. Wonderful welcome for this last session this afternoon. Can be seated in the presence of God. We thank God for His goodness. We thank God for His mercy. We thank God for His love. He has been a good God to us. Those of us that we have not been able to meet for a long time, may God bless you, continue to strengthen you, and to encourage you every new day as we journey on this safari to heaven. So get tuned in. We want to study one more time. The Lord has impressed in my heart to continue speaking about this issue of inheritance. So this session we talk about joint heirs with Christ, our spiritual inheritance. Joint heirs. We are joint heirs. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tunarithi ama urithi wa kiroho. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tangulia awali, awamu iliyopita tukasema kwamba tunayo ahadi ambazo tunapaswa kuzimiliki. Tujifunza mengi kupitia picha katika kitabu cha Joshua, jinsi ahadi walizoahidiwa Mungu alipowaahidi baba zao alivyowawezesha kuingia nchi ya ahadi. So asubuhi hii nataka tuendelee. Fungua Biblia ulionayo Warumi mlango wa 8, soma kwa lugha ya Kizungu, Romans chapter number 8 and verse 15 all through to verse 17. Those are three verses. The Bible says, "For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit himself beareth witness with our spirit that we are the children of God. And if children, then heirs, heirs of God, and joint heirs with Christ. If so be that we suffer with him, that we may be also glorified together." Joint heirs, warithi pamoja na Kristo. Tunarithi urithi wa kiroho, spiritual inheritance. One of the most exciting things that took place at the cross and then in Jesus' resurrection and the ascension into heaven was the fact that we became joint heirs with Christ. Jambo la muhimu zaidi, la maana na kubwa linalosisimua moyo ni tendo lililotendeka Kalvari msalabani. Kifo cha Yesu na kufufuka na kupaa kwa Kristo mbinguni imetufanya mimi na wewe kuwa warithi pamoja na Kristo. Hiyo ni jambo la busara sana unapaswa kuelewa. Tunapoongea juu ya urithi wetu wa kiroho na kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo, hiyo haingewezekana kama Kristo asingelikufa pale msalabani, kama Kristo asingelizikwa na kufufuka, na kama Kristo asingelipaa mbinguni. So kufa kwa Yesu msalabani, kufufuka kwa Kristo na kupaa mbinguni Kumetufanya sisi kuwa washirika, tumefanyika warithi pamoja na Kristo. So this is what is so important that I want you to understand this morning, the death of what took place at the cross, the resurrection of Jesus, and the ascension of Jesus is very important for you to understand. Because this was the greatest victory that ever took place in the history of the world. This was a great mystery that God opened up. And the Bible says we have become partakers of all that it represents. Tumekuwa washirika wa kushiriki yote ambayo ilihusikana na matendo hayo matatu. So as a believer, this is a very important point to begin. As we talk about inheriting our spiritual inheritance, we must know what that it is. Bwana asifiwe sana. Go with me to Galatians chapter 3. I want to put some scriptures and we move. Wagalatia 3:29. We're looking at the great episodes of the things that happened. And so, one of those things that Christ did for us, the Bible says, verse 29, and if you are Christ's, if you are Christ's, if you belong to Christ, then you are Abraham's seed and the heirs according to the promise. So the Bible is saying that if you belong to Christ, kama wewe ni mali ya Kristo, wewe ni wa Kristo, you belong to Christ. So the Bible says, then you are Abraham's seed, wewe ni uzao wa Ibrahimu. Na kama wewe basi ni uzao wa Ibrahimu, wewe ni mrithi kulingana na ahadi. You are a heir according to the promise. We are joint heirs. How did we become joint heirs, partakers of God? When Christ came, died at the cross, buried, after 3 days resurrected, after 40 days ascended to heaven. When he ascended, he made us, he qualified us to be heirs of God. And the Bible is saying, now that we are Christ's, we belong to Christ. Sisi ni wa Kristo. Kumaanisha sisi ni mali ya Kristo. Sasa kwa sababu tumefanyika wa Kristo, mali ya Kristo, milki yake, basi yeye ametuhitimiza kufanyika uzao wa Ibrahimu. Na kwa sababu sasa sisi ni uzao wa Ibrahimu, tuwarithi wa ahadi. Ndio maana ni jambo la muhimu sana kwako wewe muumini kujua ahadi hizo za Mungu ni zipi. Haitoshi tu kunukuu unapoomba na kumwambia ninadai ahadi zote, maana ni amina na ni ndio katika zipi hizo. Wagalatia 4:7, the Bible says, therefore you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir by the aid of God through Christ. You are no longer a slave. Wewe si mtumwa tena. Wewe uko huru. Wewe ni mwana. Na kama ni mwana, basi wewe ni mrithi kwa njia ya neema ya Mungu kupitia kwa Kristo. Wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi wa Mungu. Mambo mawili ya maana sana. Two very important aspects of our inheritance. Mambo mawili ya muhimu kuhusu swala hili la urithi wetu. Mambo mawili ya muhimu. Kuna mambo mawili ambayo inabidi tuyaelewe. Two things that we need to understand. And these two things of our spiritual inheritance that are very important for us as believers to understand. One of them is our spiritual inheritance in God is very important to us as believers because it defines our position in God and who we are in God. Ni ya muhimu sana kwetu kwa sababu inatujulisha ama inatufafanua ama inatuweka dhahiri wazi kutambua nafasi yetu ndani ya Mungu na sisi ni nani ndani ya Mungu. Position and who we are. Position has to do with rank, cheo, nafasi yetu na sisi ni nani. Twende pamoja nami Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Ephesians chapter number 1 verse 18 to 20. Ephesians, Biblia inasema hivi: I pray that your hearts will be flooded with light so that you can understand the confident hope he has given to those he called his holy people, who are his rich and glorious inheritance. That is verse 18. Ni ombi la Mtume Paulo. Anasema ninaomba sana macho ya roho zenu yache kuangaziwa, mjae nuru, ili mpate kufahamu ama kuelewa, mpate kujua, na mnapojua mjazwe na ujasiri wa tumaini ambao mmepewa nyinyi mlioitwa, nyinyi ambao ni milki ya Mungu, nyinyi ambao ni taifa la Mungu, nyinyi ambao ni watakatifu wa Mungu, ambao mmeitwa katika utajiri na utukufu mkuu wa urithi wa watakatifu. Mpate kujua. Bwana akufungue macho, macho ya ndani. Bwana akupe ufahamu, akujaze roho wa ufahamu, ufunuo, maarifa, uweze kujua kwa ujasiri sana tumaini la mwito wako wewe uliyeitwa. Tumaini, kuna tumaini ndani ya kuitwa kwako, na umeitwa uwe mtu mtakatifu wa Mungu, ukajumuishwa pamoja na watakatifu wa Mungu, ukafanyika sasa wewe si mtu wa kawaida tena, bali wewe ni mtu wa kitofauti, na umeitwa ili ukashirikishwa utajiri wa utukufu wa urithi wake. Mstari wa 19. I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power for us who believe, for us what? Towards us who believe. And this is the same mighty power that raised Christ from the dead and seated him in the high places to honor at God's right hand in heavenly realms. Tukisha kuelewa nafasi yetu, anasema pia Paulo anaendelea kusema, pia ninazidi kuomba ili mpate kuelewa ukubwa Upana, urefu wa uweza wa Mungu juu yenu nyinyi mnaoamini. Nguvu za Mungu, power of God to you who believe. Alafu anasema nguvu hizo hizo, uweza huo mkuu ndio uliomfufua Kristo kutoka wafuni na umemfanya sasa kuketishwa mahala pa juu juu ya nguvu na mamlaka yote, enzi zote zinaweza kutajwa ama kutamkika. Alipomfufua alimketisha mahali pa heshima, mahali pa utukufu, katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Samahani. Sasa siri ya kwanza ya urithi wetu ni eternal scope, and the second, ya kwanza ni kuweza kuona urithi huo katika mtazamo wa umilele. Kuweza kuona urithi katika mtazamo wa umilele. Uweze kuona urithi wako, your inheritance through eternal scope. When you look at eternity, you see yourself inheriting the kingdom, inheriting God, being together with God in the kingdom of eternity. You have been rescued from destruction. You have been delivered from the kingdom of darkness into the kingdom of God. So you have to look at eternity. That's the first thing you need to understand. And this is why the Bible says, those people who God opened their eyes, example Moses. When he discovered, the Bible says, he did not want to celebrate this temporal glory. Rather, he looked at what is to come. And when he saw it, he was courageous enough. He was strong to go through whatever thing. Kile aliona kingeweza kufananishwa na milki za Egypt ya Misri, ilimpa ujasiri, akawa na tumaini na ujasiri ukabili. Alipoelewa, alipojua, Mungu akupe kujua. Mungu akusaidie uelewe. Because God wants the eyes of our understanding to be open to both of these two aspects. And the first aspect is our eternal inheritance. Niliposema ndio kwa Yesu, pamoja na kutaka vitu vizuri duniani, lakini kipaumbele uzima wa milele, urithi wa uzima wa milele, kurithi Mungu, kurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema mtu mmoja alimwendea Yesu akifundisha, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, kwa nini waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Baba wa mbinguni. Akamwambia, lakini wajua sheria? Akasema, naam, nazijua, nazishika tangu utotoni. Heshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Siwe na Mungu mwingine ila Mungu peke yake. Pende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Shika Sabato na uzingatie siku hiyo ya Bwana. Usiibe, usifanye kadhalika. Biblia inasema Yesu akamtazama akampenda. Lakini akamwambia jambo moja bado umepungukiwa nalo. Nenda ukauze vyote ulivyo navyo kisha uje unifuate. Wape maskini. Maandiko yanasema jambo hilo lilimuudhi. Hakuwa mbali, lakini alipoelezwa hakuelewa.
Undani wa hiyo iliuma. Hakuona umilele ule anataka. Na sisi pia tumeitwa, tunaambiwa macho ya ufahamu yetu yanapaswa kufunguka, tuone urithi wetu wa kwanza ni uzima wa milele, ufalme usioharibika. Nenda pamoja nami Titus chapter 3 verse 7. Tito, samahani kidogo. Tito 3:7. The Bible says, Titus chapter 3 verse 7, having been justified by his grace, we should become heirs according to the hope of eternal life. I believe it is very important for us to catch a glimpse of what our spiritual inheritance is going to consist of. The verse is saying, having been justified by his grace, we should become heirs according to the hope of eternal life. Tukiisha kuhesabiwa kwa haki kwa njia ya neema na tumeshafanyika warithi kulingana na tumaini la uzima wa milele. Tumehesabiwa haki kwa njia ya neema na tukafanyika kulingana na tumaini la uzima wa milele. Tumefanywa kitu. So ninasema ninaamini ni jambo la muhimu sana kwetu sisi kushika na kuweza kutambua, kuweza kuelewa urithi wetu wa uzima wa milele, urithi wa umilele, kuelewa itakuwaje na ni vitu gani, what things consist. Tukishaelewa ndani ya hiyo uzima wa milele na ni vitu vipi vilivyomo mule ndani, basi itatusaidia kustahimili yale yatakuja. Yakija yatatupata gangari, tuna ujasiri, tutasimama imara, tutakabiliana nayo bila kupigwa na moyo butwa, kwa sababu tunaelewa. Kuvumilia ni kutamu ukijua unavumilia nini. Subira ina kazi inafanya. Nasema subira ikisha kufanya kazi yake kamilifu ndani yenu, basi mtapatikana kwamba hamna mapungufu yoyote. Tutakuwa na ujasiri ukabili. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Tunarithi nini? Tunarithi nini? Uzima wa milele. Tunarithi umilele pamoja na Mungu. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorintho sura ya pili, Wakorintho wa pili, samahani, 2 Corinthians chapter 4 verse 17. Anasema, for our affliction, which is but for a moment, is working for us a more exceeding and eternal weight of glory. Our affliction now is light compared to the glory. Compared to the glory. Eternity. We inherit eternity. Musa akasema, siwezi kuitwa binti Farao. Fadhali Farao na utajiri wako ubaki, niende nikakae na watu wa Mungu, niteseke kitambo kidogo, lakini nisione aibu ya milele. Niokolewe na aibu ijayo, niokolewe na hasara ijayo, niokolewe na ghadhabu ijayo. Na hiyo ndiyo tumeitiwa, tumefanywa warithi pamoja na Kristo. Alipokufa, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka, alifufuka pamoja nami, nimeketishwa pamoja naye. Napasa kuona huo milele.
Revelation 21 verse 2 and 4, 2 to 4. And I saw a holy city, the New Jerusalem, coming down from God out of heaven like a bride beautifully dressed for her husband. I heard a loud shout from the throne saying, "Look, God's home is now among his people. He will live with them and they will be his people. God himself will be with them. He will wipe every tear from their eyes, and there will be no more pain, no sorrow or crying or pain. Death will be overcome. No more dying. All things are gone forever. Inheritance of salvation. One day, one time, this is going to appear. This is going to be so real than it is right now. So that is what I'm looking forward to. That is what I'm fighting for. To be included in that city. Amen. As this world inakunjwa, itakunjwa kama mkeka, I'm looking for a new Jerusalem, a new city that is beautifully dressed like a woman, a lady, a girl, a virgin, prepared for a wedding. And they said, I heard a loud voice from the throne saying, "Look, tazama, Mungu maskani yake iko miongoni mwa watu wake." Maskani, dwelling place of God. Where is he? In his people. He is in our midst, but that time will be beautiful, will be excellent, will be glorious than now. In that time there will be no pain. In that time there will be no dying. In that time there will be no sorrows, no sickness. That time. When I see that, no amount of pain will stop me from talking about it. When I see that, no challenge can challenge me enough to deny me appearing in his presence. Praise the name of the Lord. No pain. He will wipe our tears from our eyes. Our eyes will be wiped. Why will it be wiped? Because we endure through pain. We endure pain. We cry. We labor. Like right now, I'm laboring. I'm persevering. I refuse to allow that pain to stop me. I'm seeing the glory. I have an inheritance. I'm a heir together with Jesus in the things of God. And in Psalms 31 verse 9, the Bible says, "Oh, how great is your goodness, which you have laid up for those who fear you. Oh, how great is your goodness, which you have laid up for those who fear you, which you have prepared for those who trust in you, in the presence of the sons of men." Oh, Biblia inasema, tazama Zaburi 31:19, ni jinsi ilivyo ajabu, uzuri kiasi gani wa kupendeza, mambo yale ambayo umewaandalia wakuchao, mambo yale umewawekea wale wanaokucha, wanaokuheshimu, wanaokupenda. Zaburi 31:19. Hakuna jicho imeyaona hayo. Wakorintho wa kwanza 2:9. No eye, but it is written, eye has not seen nor ear heard, nor has it entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. Kama vile imeandikwa, kuna jicho imeona haya, kuna sikio imeyasikia, Maziwa ama kutafakariwa katika moyo wa mwanadamu awaye yote, mambo yale amewaandalia wampendao, yale ameweka akiba. Hiyo akiba inawangojea wale ambao watastahimili, wale ambao watavumilia, wale ambao watang'ang'ana duniani wakingojea kuurithi ufalme wa Mungu, wale ambao wamejua wao ni warithi pamoja na Kristo, wako duniani lakini duniani si kwao. Watapitia udhia, watapitia mateso, changamoto nyingi, lakini katika yote wanajizatiti wakivumilia, watarithi Mungu. So the Bible is not giving, it's not real specific on the details that await us. Inatupa mfano tu tuweze kulinganisha na yale tunaelewa katika dunia hii. Inakosa lugha kabisa sahihi ya kutupatia picha halisi ya mbinguni. Huko tunaambiwa mitaa, njia hiyo ni ya dhahabu. Wengine hapa hata dhahabu unasikia tu dhahabu, hujui dhahabu ni nini. Huko barabara ni dhahabu, sio lami. Kwa hivyo dhahabu si nyeusi. Ukisikia barabara za mbinguni ni dhahabu, usianze kufikiria ni black. So Biblia inajaribu kutuletea picha ya karibu, lakini wengi tunakosa kuelewa. Ndio maana anasema ninaomba macho ya ufahamu wenu yaangaziwe, mpate kujua, mpate kutambua, mpate kuelewa fungu lililowekewa hawa watu ambao ni warithi pamoja na Kristo. That we may know that what God has placed in store for us. The Ephesians says, that great power towards us who believe. When you believe, you wield such a great power. Oh God, I pray you help me. So the Bible is trying to give us on details, but not real specific, that awaits us. But it says that it will be beyond our expectation. Itakuwa imezidi tarajio letu. Sikia wengine wanasema nikifika mbinguni nitataka nione hiyo. Ukiingia hivyo, tarajio yako itakuwa hata haitoshani na chochote unaona. Wengine unasikia tu dhahabu, sasa ndio barabara. Ukiikanyaga ni kama utatamani uambie Bwana, wacha nilale hapa tu. Daudi anasema afadhali niwe mlinda lango, niwe tu hapo watchman, hata kama kuna nalinda nikiwa ndani katika hiyo mji, kuliko kuwa katika kambi za wanyang'anyi, wafiraji na wakorofi, wafisadi, waovu. Lakini niwe itapita kufikiria kwako. It goes beyond your imagination. Just like there is power in imagination, but that one beyond any imagination. At times there are things the Lord exposes me in a vision. I try to figure it out. I lack language to express, even to talk about it. Yohana 14:1-4, Yesu anatuambia, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you, and if I go I prepare a place for you, I will come again and receive you, so that where I be, you too be with me there. That where I am, there also you be. That is eternal inheritance. Urithi wa milele. Tunarithi pamoja na Kristo. Hallelujah. Jambo la pili la kuelewa juu ya hii, Spiritual inheritance here and now. Kuna ile tunarithi hapa na sasa. Kuna mambo tunapaswa kuwa nayo sasa. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie pia kibinafsi. Our spiritual inheritance here and now. Being a joint heir with Christ means that we actually begin to partake of the blessings of heaven, blessings of God right now, here. He has given us the Holy Spirit of promise as a down payment. Look with me, Ephesians chapter 1, verse 13 and 14. Ephesians chapter 1, verse 13 and 14. The Bible says, in him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed, you are sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased portion, to the praise of his glory. In whom you also believed. When you believe, you go to verse 11, it says, when you believe, you have now obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his will. In him, ndani yake, baada ya kuipokea neno la kweli, injili iliyookoa nafsi yako, hiyo pia ukisha kuamini, ulipoamini uliwekwa siili, muhuri wa Roho Mtakatifu, ambayo ni ahadi ya kukupa kuelewa mambo yajayo, garantii, hakikisho kwamba huo wokovu ulio nao huwezi ukaharibiwa na yeyote. Ukielewa, kuna mchawi anayeweza, kuna mganga anayeweza. Hiyo wokovu umepewa, ukawekwa muhuri, wewe ni mali ya Mungu, umepigwa chapa ya Mungu, na akakupa Roho kama harabuni kukuonyesha kwamba atakuja kukamilisha. Kwa Paulo anasema namjua yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yangu kwamba anaweza kuikamilisha. Anasifiwe sana. Mambo ya hapa, Roho Mtakatifu. Unataka kupokea vitu vya Mungu, kwanza unaanza na ahadi iliyo kubwa kuliko kuendesha gari, Roho Mtakatifu. Kubwa kuliko kuwa na mapesa yote, Roho Mtakatifu. Kukaa na Mungu. Zaburi 36:8 anasema, they are abundantly satisfied with the fullness of your house, and you give them drink from the river of your pleasure. From the river of your pleasure. Zaburi 36 mstari wa 8. Amewatoshelesha kabisa na utele wote wa nyumba yako, na anawapa kunywa maji kutoka katika mto wa kuwajaza raha. Mambo yale tunayarithi hapa. Nataka kwenda mbio kidogo ili nitimize. So for those things include our spiritual inheritance. Those things include our spiritual inheritance. We can continually draw from now. Mambo yale tunaweza kuyapokea ambayo yanahusu, yanajumlishwa pamoja na mambo hayo ambayo ni ya uzima wa milele, kuurithi huo uzima ambayo tunaweza kuyapata sasa.
Wa Petro wa pili 1:3. Moja yayo iko hapo. One of those things is found in 2 Peter chapter 1, verse 3. It says, all things that pertain unto life and godliness. And me, because I believe, it's going to be true. In the name of Jesus. Mimi ninaamini. Biblia inasema all things. 2 Peter chapter 1 verse 3. All things that pertains to life. Verse 3. Verse 4. Partakers of the divine nature. Tumechukua, tumeshirikishwa uungu wa Kristo. Tumepokea uungu wa Kristo. Tuna utukufu, tuna nguvu za Kristo ndani yetu. Kwa hivyo kama Kristo alivyo ndivyo tulivyo. Oh, Mungu anisaidie. Wengine kuamini maneno hayo inakuwa ngumu kwa wengine kwa sababu ya kukosa ufahamu. Jambo lingine tunalopokea hapa hapa na sasa, pamoja na inayojumulisha pamoja na uzima wa milele. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Tunapokea nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Una nguvu na upako, lakini hatuitumii, hatuifanyii kazi. Tunangoja Mungu akuje kufanya kazi ambayo ameshatupatia na ametupa uwezesho wa kuyafanya, akuje kufanya. Tumerithi nguvu, tumerithi mafuta ya Roho Mtakatifu. Mimi nimerithi hayo, iko ndani yangu, iko ndani ya kila anayeamini. Nachohitaji ni kuelewa. What all you need is to understand. Kingine nimepokea ni msamaha wa dhambi na uhuru kutoka na kila hatia. Forgiveness and freedom from guilt. 1 John chapter 1 verse 9 and Romans chapter 8 verse number 1. The Bible says there is therefore now no condemnation for those that are in Christ Jesus. Them that walk led of the Spirit of God. There is therefore now no condemnation. Another thing is divine health and healing. Uponyaji wa kiungu na afya tele. Matthew chapter 8 and verse 17. The Bible says, now when Jesus, no, verse 17, that it may be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, himself took our infirmities and bore our sicknesses. Who? Jesus. He took my sickness. I no longer have any. He has given me divine health and healing. Health and healing. I'm healthy. God doesn't want you to live like, living at the masses, you can die anytime. God does not want me to live tormented by fear of death. I have healing and divine health is my portion in Jesus' name. Freedom from poverty. Uhuru kutoka kwa umaskini. And assurance that our needs will be met. Hakikisho kwamba mahitaji yangu, maslahi yangu yatashughulikiwa. Matthew 6:33 says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and these other things shall be given unto you. Prosperity in all Third letter of John, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Amenipa hakikisho napaswa kuwa nayo hapa. Prosperity in all things including my soul. When your soul prospers, even your body becomes healthy. Amen. Hallelujah. Oh, I wish I had a believer in the house of God this morning. Another thing the Bible talks of that he has given us here and now. Romans 14 verse 17, the Bible says, love, joy, peace, and righteousness in the Holy Spirit. Here. Here. Love, joy, peace, righteousness in the Holy Spirit. Another thing, victory and freedom from the bondage of sin. Romans 8 verse 11. Uhuru, ushindi na uhuru kutoka kwa utumwa wa dhambi. Warumi 8:37 anasema more than conquerors in all things. Romans 8:37. You are more than a conqueror now. What are you battling with? You are more than a conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi. Wakorintho wa pili 9:8. 2 Corinthians chapter 9 verse 8 anasema, and abundance of grace for every good work. Kila kazi njema utendalo, utele wa neema ni fungu lako. Naomba iwe fungu lako hiyo pia. Hapa si mbinguni. Kwa kila kazi njema anakuhudumia, anakupatia. Umekirimiwa utele wa neema kwa kila kazi njema. Kinyume ya hiyo, kwa kila kazi mbaya, utele wa nini? Ghadhabu, hasira. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9. An understanding of the mystery of God's will. My goodness. Amekupatia uwezo wa kuelewa siri za Mungu. Umepewa nguvu, umepewa ithibati, umepewa mamlaka kujua. Lini ukishakufa umeenda mbinguni? Hapa hapa. Kupata kuelewa yale ya mafumbo yamefichwa, umepewa uwezo wa kuyajua. Mbona mara nyingi hatujui? Sababu hata sisi wenyewe hatujijui. Romans chapter 8 and verse 14. Divine guidance. He will lead you, walk you divinely. Divine guidance. The Bible says when you walk, he will lead you. He will lead you. And you come to a crossroad, you don't know what to do. He will speak behind your ear and show you the way you should walk in. Divine guidance. Another thing is happiness. Matthew chapter 5. Happiness, beatitude. Happy are those. Psalms 91, security. The first service I spoke about God being our supreme protector, our refuge. Psalm 91, it says, blessed is he who abides under the shadow of the Almighty. My goodness. Your security is guaranteed. And is now. Stop living in fear. You are secure. You are protected. Hallelujah. Oh my goodness. 1 Corinthians chapter 3 verse 9, the Bible says, we are co-laborers together with the Lord. We are working together with God.
This morning I'm preaching together with God. We are preaching together. We are telling you what you should hear together, because this is the will of God. So we are co-workers, co-laborers together with God. Ephesians chapter 2 verse 6, the Bible says, we are seated in the heavenly places with Christ. We are seated. Then Isaiah chapter 12 verse 3 says, therefore, with joy you will draw water from the wells of salvation. With joy. There are wells of salvation will draw water. And finally, number 3, because time will not permit me to speak all this. And yet around 6 points, but now time will not allow. I'll just reach where I have to reach. Possessing keys to possessing your inheritance. Funguo za kumiliki urithi wako. Keys. Funguo. Funguo wa kwanza, believe that it belongs to you. Amini kwamba ni yako. Amini ni yako. Amini. Security ni yako. Divine healing and health is yours. Prosperity. Believe it is yours. Believe. Romans chapter 4 verse 2, 20 to 21 says, he did not waver the promise of God through unbelief. He was strengthened in faith, giving glory to God and being fully convinced that he that had promised him was well able to perform. Who is this? Abraham. Believe it is yours. Hakusitasita, aliamini kwamba mwenye kumwahidi anaweza kutimiza hiyo ahadi. Do you believe? Jesus says, whoever believes, all things are possible. May God help me. I want to be walking with believers. I want now to accelerate to another dimension. I want to be a pastor of believers, not a pastor of doubters, not a pastor of people you tell them, when you tell them, they forget immediately, they leave the place. They go back to the despond of despair. Cultivate a lifestyle of faith and obedience. That's number 2 in that category. Cultivate a lifestyle of faith and obedience. Listen, a big part of gaining our inheritance has to do with cultivating an obedient lifestyle before the Lord. We are told in Proverbs that a faithful man or woman will abound with blessings. Cultivate. Palilia. Hallelujah. Hebrews chapter 11 verse 8, the Bible says, and by faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would afterward receive as an inheritance. And he went out not knowing where he was going. He believed. And he cultivated it by obeying God and walking on the direction God showed him. Hallelujah. You choose to believe. You take a risk to believe. Some people look at you and say you're out of your senses. Remember when God pushed me to come to Salama, and I came, I lost many friends. They told me, it is over. With all that we know about you, where have you gone? That is ahead. But I believed who told me. And I chose to lose friends, but not to lose him. There are things I let go. Today, sometimes I remember a piece of land I gave away in Mombasa. Went to a brother. Sometimes I say, God, was I not a fool? Should I go and tell him to think of giving me something a little out of it? Here I am. I believed. The Bible says, Abraham, when God spoke, he obeyed. When he was called, and he left everything. He started to go to a place he didn't know. He had nobody waiting for him there to accommodate him. He went. Isaiah chapter 1 verse 19, the Bible says, if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. 1 John chapter 3 verse 22 And whatever you ask, we receive from him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight. Anything we ask, we receive from him. Our spiritual inheritance, the land of promise, can only be attained by living a life of faith and obedience, of which requires continually going from faith to faith. Continually. If you will attain them continually from faith to faith, grow in faith, grow in grace, be obedient. When we are consumed with them, when we allow our passion, our carnality to consume, to fill us in our mind and worldly pleasure, we are forsaking our spiritual inheritance for something that is temporal. Number three, walk in strength and courage. Walk in strength and courage. That is what Joshua went through. Joshua chapter 1 verse 6 is told, be strong and of good courage, for this people you shall divide an inheritance, the land which I swore to their fathers. You will give them. Walk in courage. Courage. You know, there are many times in life that the things that we battle with, that not only exercising courage to deal with something that, but God gives us the strength all the same when we trust Him. Number four, give your life for it. Give your life for that thing. Whatever we give to our lives to, we give our lives to, whether it is carnal pursuit or spiritual pursuit, we reap and we will see the outcome of it. Matthew chapter 13 verse 44 says, again, the kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field, which a man found and hid. For joy, even he goes and sells all that he has because he wants to buy it. Give your life for it. Can you give your life for it? Number five, whatever you do, do it heartily. Do it with all your heart. Colossians chapter number 5, number 3, sorry. There's no chapter 5 of Colossians. Colossians chapter 3 verse 23, the Bible says that whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Jesus Christ. What do you do? How do you do it? If it is coming to church, how do you come? Dragging your feet? You are not coming for anybody. You're coming for yourself. Is it serving God? Serve Him. Even in pain, serve Him. Even when people don't understand, serve Him. Don't seek to be understood by everybody. Let Him understand your quest. So in conclusion, remember, this is your inheritance. It belongs to you. Use it for the glory of God and draw from the wells of salvation, and you will be filled with the abundance of God's blessing He has given to you. Use every avenue. Use every opportunity to the glory of God. Be bold. Be courageous. Choose to be brave. Choose to be courageous. Give it the best shot of your life. And the Lord, He will never disappoint you. He will never. He has promised He will be with you. Through thick and thin, He will satisfy you. He will uphold you. He will walk with you. Don't let Him down. You are co-heirs. Don't be an Esau. Be a Jacob. Fight. Push your reward. Bible says, Esau took for granted his birthright. He gave it away to Jacob. Then the Bible says, after many years, he kind of forgot he ate a bowl of lettuce. Then one day, they were called for a blessing. The father said, I want to bless you. Go prepare what my heart desires.
The mother had. Jacob came and took the blessing. Esau came. He wept. The Bible says, up to today, Esau still cries that he may be given his portion of blessing. He missed it. I pray you will not miss it. I pray you will not be among them that will cry. Let us be zealous for God. Let us walk in obedience to the Lord. Let us pursue the Lord with a right attitude and motivation. Let us look at the mark of our high calling. Let us know that we are seated in a place far above demons. If only we can know that we are seated in a place of power above witches and sorcerers and diviners. We are seated in a place of authority, power. We are seated in a place of glory, and we ourselves are glorified. There is a glory of God upon you. In the name of Jesus. Could this be your desire this afternoon? As you bow your head from wherever you are tuned in, and even those of us who are here, it is achievable. It is realizable. It's just a matter of you acknowledging that you need the Lord. You are a needy man. You cannot help your situation. You cannot deliver yourself out of that bondage. But the Bible says Jesus came to die. His death bought us. He was buried. On the third day, he ascended with power. He came out of the tomb. And the Bible says when he came, he who descended is the same one who ascended. And when he descended and ascended, he has given gifts to the sons of men. They are gifts. He has given us the Holy Spirit. He has given us heavenly blessing. We have become partakers of God. We are heirs of the kingdom of God. This afternoon, it's your portion. God wants you to have it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mshukuru kwa sababu wewe ni mshirika wa baraka hizi. Wewe ni mrithi wa neema hii. Wewe ni umetunukiwa, umekirimiwa baraka hizi. Ni fungu lako. Sasa kama uko unajua, umefahamu sasa. Na kwa sababu unajua, anza kudai, anza kuitisha. Niambie Bwana, mwambie Bwana, hii ni fungu langu, hii ni urithi wangu, hii ni sehemu yangu. Ninapinga, sitahadaiwa na shetani, sitakubali kunyanyaswa na shetani, sitakubali kukandamizwa. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, umeketishwa mahali pa juu. Mwambie Bwana, afya ni fungu lako, uponyaji ni fungu lako. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, mwambie Bwana, mwambie Bwana sasa, mwambie, inuka kwa ushindi ni wako, inuka uchukue mamlaka. Kuna mwimbaji aliimba akasema, mteule inuka, jitie nguvu, una uwezo, una kibali, umepewa kutawala, umepewa kumiliki, umepewa nguvu, umepewa upako, umepewa mamlaka, umepewa, wewe ni wa ufalme. Mungu anatenda kazi pamoja na wewe. Mungu anashiriki katika maisha yako. Wewe na Mungu mmekuwa wamoja, kama vile maandiko yamesema kwamba sisi ni wa Kristo, na kwa sababu hiyo basi tumefanywa kurithi baraka za Ibrahimu. Sisi tunashiriki hizo baraka, ni fungu letu, tunarithi Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Everybody just lift your voice to God. You can stand on your feet, lift up those holy hands and begin to declare, declare, declare from your mouth, declare that doing